Wazazi wa wanafunzi wa shule ya wavulana ya Ambira, kaunti ya Siaya, wameibua wasiwasi kuhusu kukithiri kwa madai ya visa vya ulawiti miongoni mwa wanafunzi shuleni humo. Wakizungumza jijini Nairobi, wazazi hao wamesema walipata taarifa kuhusu hali hiyo kufuatia maandamano yaliyofanywa na wanafunzi wakipinga kuendelea kwa tabia hiyo shuleni. Kulingana na madai yao, wanafunzi wa gredi ya 10 ndio wanaolengwa zaidi na wanafunzi wa kidato cha 3 na 4 kutekeleza unyama huo shuleni humo. Wazazi hao sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina, huku akiitaka bodi ya shule hiyo kuvunjwa. Aidha, wamepinga uamuzi wa shule kutaka wanafunzi kulipa shilingi 33,000 kufidia uharibifu uliotokea wakati wa maandamano hayo.
Reportedly, even the school chaplain knows this thing and it has been there. So there is protection from the high, high leadership of the school. And that is what irritated our students and they went into strike. So we really want to know the principle. If it is true that a culprit was brought to you who was caught in the very act.
Ni uchungu sana. Pia walimu wanajua hii kitu na hawasemi. Wanaficha haya maneno yote, ina cover, wana cover ya haya maneno ya gayism. That is painful. Ukienda kwa bathroom pande wa fare za shule zimeharibika.
The board of management that is in charge of the school administration, we don't know who put you there because you are incompetent. You've already overseen us as a school go into a debt of 140 million, and I don't know why you still sit there to deliberate on issues affecting our children.